Na niko hapa sina furaha kwa sababu niona ndugu wetu wametugeuka, wamesema saa hii wameingia kwa serikali. Juzi, miaka iliyopita, sisi na Wajaluo na kabila zingine tulikuwa tumeungana kupinga serikali ya Ruto na Uhuru Kenyatta. Na shida ya Mkamba hii Kenya ni Raila Amolo Odinga, na hiyo ni ukweli, kwa sababu sisi hiyo miaka yote tangu nitoke shule, kutoka primary, Mkamba kila saa ako nyuma ya Raila Amolo Odinga, na Raila yeye anaenda anajificha, anaacha Mkamba kwa giza. 2018 alienda akafanya handshake na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mkamba akaachwa kwa giza. Na yeye, sisi kama Mkamba tulimpigia kura sisi, nilisimama kwa laini for 4 hours, alafu yeye anaingia huko anaenda kukula, maendeleo inapelekwa Nyanza, Wakamba huko tunaachwa kwa giza. Hiyo hatuwezi kubali. Saa hii 2027, hata last year tuliona baba aliingia kwa serikali, na sisi tulisimama na baba kidete, na alipoingia kwa serikali hakuita Mkamba waingia hapo, na anajua kusema kweli Mkamba ndio alisimama na Raila. Hiyo nguvu yote ya Raila huwa anapata ni ya Mkamba. Tunasimamanga na yeye 100% tunampea, lakini yeye akipata, yeye anapelekea watu wake. Sisi tulipigia kura nani? Hatukupigia serikali. Shida ya Mkamba ni Raila Amolo Odinga, na mahali Raila Amolo Odinga ameingia, Mkamba saa hii hawezi ingia. Saa hii Mkamba ako na kura milioni 4 saa hii. Ongeza ya Mkikuyu, ongeza ya Western, ongeza ya Coast, tutashinda milioni 3, 3 million difference. Mjipange, election next year 2026 kama hamjui. Sisi tumeungana kama makazini wa Kenya. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Ruto tawe. Hakuna maneno ya Ruto. Juzi juzi tumeona Ukambani tunaletewe ndengu na nzoo na maharagwe bwana, na watu huko wanapewa pikipiki. Kwani sisi tuko Kenya gani? Sisi tuko Kenya gani? Eh? Wewe unaweza letewa nzoo saa hii na mwingine apewe pikipiki na nyinyi wote ni wa Kenya. Bwana Raila anatubeba wana sana bwana. Hatuwezi saa hii pesa yote wanaenda kumwaga Ukambani, eh? Na ukienda Kenyatta unakuta ile mashine ya radiotherapy haifanyi kazi, ati hakuna pesa, eh? Ukienda kwa mashule ile pesa ya mitihani imekatwa, ndio siku hizi inatumiwa na kina Kindiki kupea wamama huko Ukambani na kuwanunulia nzoo, eh? Sisi ni watu wa kukula nzoo kila wakati, na watu wengine wanakuwa pikipiki bwana. Hiyo kitu inatuumiza, hiyo kitu inatuumiza. Kwa hivyo tunasema wale Waluhya wawili wamebaki kwa serikali, kina Mudavadi na Weta, ni wawili tu, kura mbili. Hata hiyo huwa hatuhesabu, hiyo ni ya Raila, hiyo wazindikishe Raila huko. So sisi kama jamii ya Wakamba, raundi hii tumesimama kidete. Siku hizi naona ndugu zetu Wajaluo wametuacha kwa giza, wao wamesema wameingia kwa serikali. Na ukiangalia Raila tu ndio aliingia kwa serikali na familia yake na ndugu yake na mtoto wa ndugu yake ndio wako kwa serikali, na kina Mbadi. Nani mwingine wako kwa serikali? Nani mwingine wako kwa serikali? Hakuna. So mimi nasema hivi, 2027 wajipange, makazini wamejipanga na tuko wengi 70%. Tutamwacha Bwana Ruto na milioni 3. Hiyo ni clear, hesabu yetu ishaingiana, amalize aende. Asanteni.
Hi cousins.